Mimi ni Charles Machugu, na kwa kuanza Star TV jioni kwa siku hii ya leo, tuanzie hapa jijini Mwanza. Sherehe ya sikukuu ya Christmas inafahamika kama sherehe ya waumini wa dini ya Kikristo ulimwenguni, lakini baadhi ya Wakristo wangali wanaweka wazi imani yao kuhusu sikukuu hii ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Katika makala hii mwandishi wetu Daisy Opar anamulika maana halisi ya sikukuu ya Christmas katika mitazamo mbalimbali ya makanisa ya Kikristo.
Sikukuu ya Krismasi imewadia. Waumini wa dini ya Kikristo ulimwenguni wanajumuika pamoja kwa sherehe hii. Harakati za hapa na pale zikiendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali. Mjini Mwanza kwa mfano, shughuli mbalimbali zimedhihirisha wazi maandalizi ya sherehe hizi.
Biashara ya mwaka huu haina msisimko sana, sijui kwa sababu ya nini, maana biashara inakuwa ni ndogo ndogo sana, yani kama tofauti na miaka yote, kwa sababu miaka yote kunakuwa na mishemishe nyingi.
Ila tunamshukuru Mungu, wastani fulani biashara ipo. Umeona, watoto hawezi kulala njaa.
Yaani kwa kweli kwa kipindi hiki kidogo nguo zimepanda bei. Unaona, sio kivile sana, zimepanda.
Kama ilivyo ada, sikukuu ya Krismasi, Wakristo hutanguliza kwa ibada makanisani na kisha kujumuika na jamaa na marafiki. Je, viongozi wa madhehebu mbalimbali wanaitambua vipi maana ya sikukuu ya Krismasi?
Ndio maana nasema dhana yetu kubwa sisi kama Wakristo hii haituachi kuwa na imani yetu na kusherehekea kwamba exactly alizaliwa tarehe. Kimsingi alizaliwa kanisa liliweka kumbukumbu tarehe 25 Desemba kusudi Wakristo wote waweze kusherehekea sikukuu hiyo.
Wataalamu wanajaribu kuzifuatilia zile nyakati ambazo Kaisari wa Augusto aliwaambia watu wote waandikwe majina yao, zilikuwa nyakati kama hizi za Krismasi, lakini sio exactly tarehe 25.
Ni wazi kwamba Wakristo wa madhehebu mengine wana imani tofauti kuhusiana na sherehe hii.
Hata hivyo, kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na kutambua uwepo wa siku hii ya Christmas kwa karne nyingi sana, hatuiadhimishi kama sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu.
Tunachofahamu kwamba tu Kristo amezaliwa kama katika historia inavyotueleza. Kristo yeye alikuwa amezaliwa kana kwamba kusema mtoto amezaliwa katika kipindi cha mafuriko.
Kwa hiyo sisi kwa kuwa tumekubaliana Wakristo kwamba tuwe na siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ndio hiyo tarehe 25, basi tunakubali, lakini hatuiabudu kama siku kweli exactly Yesu Kristo alizaliwa.
Wazee wanahoji kwamba mbwembwe za Krismasi zimeibua mitindo tofauti na jinsi sherehe hizo zilivyoadhimishwa miaka ya jadi, huku nidhamu ikizingatiwa na vizazi vyote.
Kijana wa zamani, mmekula pale nyumbani, wewe sherehe yako inaishia pale pale, hamwezi kufatana au kachukua magenge na wengine mkafatana kwenda sehemu nyingine. Hapana. Mabinti au vijana walikuwa na sehemu tu anaongea kwa muda, kila mmoja anarudi wapi? Nyumbani. Mama ndio au na baba wataenda kusherekea huko, wanaweza karudi usiku, lakini binti yuko nyumbani na mvulana yuko nyumbani anaangalia mifugo. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mwelekeo umekuwa tofauti, ni tofauti.
Daisy Opar, Star TV, Mwanza.